Mambo vipi mtazamaji wa IS TV? Leo nimebarikiwa tena kupata nafasi ya kuzungumza na Mama Erasto ambaye tutapiga naye mastori tupate kujua mengi zaidi yanayoendelea pia yanayojiri katika siku yake hii ya leo. Vipi hali mama?
Oh, salama.
Endeleaje? Naona tabasamu usoni mamangu.
Eh,
Siri kubwa ni nini?
hakuna, kawaida tu.
Kawaida. Okay, sawa. Mi bwana nisikupotezee muda sana, mi nataka tuanzie hapa hapa katika swala zima la vijana wetu kwenda katika ishu nzima ya Nandy Festival Kigoma na kwenda kuperform. Kwanza show yao wewe unaizungumziaje?
Kwanza mimi nilisha tu kusikia, lakini sijaifuatilia.
Ndio. Okay. Lakini kwa jinsi unavyosikia, unaisikiaje kwenye masikio ya watu wanavyotoa katika maneno yao ya watu wanayotoa? Wanakuambia kitu gani au wanaizungumziaje show hiyo?
Ah, mimi nasikia watu wanaongeongea tu kama Dogo Zuu na Nyago walikuwa Kigoma. Navisikia sikia tu hivyo, lakini sijavifuata sana.
Okay. Okay, sawa. Tukiachana na hiyo, chanzo kikubwa au ishu kubwa ambayo wanaizungumziwa ni kuhusu kuperform kwao, lakini pia maneno yamekuwa ni mengi kwa mke wake au mke wa Nyago Man ambaye anajulikana kama Dogo Zuu. Na wewe ni mwanamke, mimi nataka leo tumzungumzie mwanamke, lakini mwanaume tutazungumzia kidogo. Hivi unahisi ni kwa nini Zuu au Malkia Zuu anazungumziwa sana?
Sawa, mimi naweza nikasema, unajua mtu ukimzungumzia sana anakuwaga anajikuta.
Ndio.
Yaani kila leo ni ule ule mtu mmoja, kila leo anakuwaga anajisikia sana, anajikuta, yaani anajishika brand sana.
Ndio.
Anajiona kama yeye ndo yeye, kumbe hakuna kitu, ni mifuzi tu kawaida. Watu. Ajui kuongea na watu na ajui kuishi na watu.
Ndio.
Mtu akwagi hivyo. Juu hawezi jua hata kusaidia kwenye maisha yako hapo mbeleni.
Okay.
Hii ni maisha ya kambini. Kuna siku tu tutarejea nyumbani kwetu huko.
Ndio.
Sasa wewe ukiwa na hii tabia unakamata hii tabia hapa kambini unabeba na nyumbani. Hii hali hapa kambini ni ya hapa.
Ndio.
Sio DRC kuna hii hali ya hapa. DRC ni tofauti na hapa kambini.
Ndio.
Sasa wewe ukiwa hujui kuishi na watu huko mbeleni utaishi aje? Utajua hata kusaidia ni nani? Unaona? Kwa hiyo kama anakuwa anamzungumzia, yeye ana tabia mbaya, hajui kuishi na watu na hajui kuongea, mtu akwagi vile, mtu anaangalia vya kuongea.
Okay. Okay, sawa. Lakini watu wamempa Malkia wa Bembe. Eh? Wanakuambia kwamba ndo Malkia wa Bembe nzima katika upande wa mziki. Je, wewe unaamini kweli ndo Malkia?
Hapana, yeye sio malkia. Yeye sio malkia, na kama ni malkia, ni malkia kwa mume wake na familia yake, sio malkia wa kila mtu.
Ndio.
Mimi ni Mbembe, hivyo utaniambia yeye ni malkia wangu?
Hapo sasa.
Yeye ni malkia wa mume wake na baba yake na mama yake na ukoo mzima, sio malkia wa kila mtu.
Ndio.
Hiyo ni kujibrand tu. Unajua mtu akijikuta na akiona watu wanamuongelea sana, anakuwa anajiona yeye ndio yeye, bila yeye hakuna. Kumbe anajidanganya, hakuna chochote, ni mifuzi tu.
Okay. Okay, sawa. Lakini kuna hii ambayo pia anazidi kuizungumzia, anadai kwamba watu ambao wanamzungumzia hawajielewi kwa sababu kasri lake ndo limekuwa lipo gumzo sana, nyumba yake. Amekuwa akiposti hapo kwenye nyumba watu wanaizungumzia sana kwamba watu wengine hawajajipanga. Wewe kwako unazungumziaje swala hili?
Mimi nikasema yeye ndo ajielewe.
Ndio.
Yeye ndo ajielewe, pale sio kwake. Pale ni kwao Nyagomani. Ningekuwa kweli anajielewa, angitengeneza vya kwake, aweke mama yake kwenye maisha mazuri pale kwao. Kila mtu akuwe nafika pale kwao na aseme kweli huu ni malikia kweli kama gisa anavyojiita.
Ndio.
Lakini sasa hivi tukisema tutoke hapa tuende kwao, kweli utasema kwao kuko sawa sana pale kwa Nyagomani? Si anajidanganya? Ile ni maisha ya Nyagomani, sio maisha yake. Anajidanganya, pale ni kwao Nyagomani. Nyagomani sasa hivi akisema amfukuze, ataenda na ile TV anayojitambia, ataenda na vile vitu vya kocha ataviacha. Kwa hiyo pale anajidanganya. Angekuwa ni mwenye akili, vile vitu angekuwa anavitengeneza kwao au atengeneze kwake, tofauti na pale kwao.
Okay, sawa. Lakini wanakuambia kwamba sisi wote ni mwili mmoja, kwa hiyo cha mume wake ni cha kwake.
Anajidanganya. Vya Nyagomani ni vya Nyagomani na vya Dogo Zuu ni vya Dogo Zuu.
Okay.
Pale anajidanganya kabisa. Juu sasa hivi akisema Nyagomani amfukuze, Hata na akikuwa sasa Nyagomani ana tabia kama hao wanaume wote wa Kibembe. Na nguo aliwahi kumnunulia ataiacha pale.
Ndio.
Sasa anaweza wakaviacha aje na wanasema sasa mwili mmoja vya huu ni vya huu na vya huu ni vya huu. Au ni kama anajidanganya?
Bwana.
Hakuna chochote pale, anajidanganya tena sana. Yeye ndo hajielewi. Maana ushindwe kutengeneza kwenu au ushindwe kutengeneza kwako uje kujitambia vitu vya mume wako. Vya mume wako ni vya mume wako tu. Si unaona manyumba huko anauza ana viwanja huko vya tofauti na vya mume wake. Ule ndo mwanajielewa, sio yeye. Yeye ndo ajielewi.
Kwa hiyo tuseme kwa sasa hivi mbwembwe zote zitakiwa zianzie nyumbani kwao.
Kwao angekuwa sio ni mtu kweli anajua kuishi na watu na anajielewa na anajua maana ya sanaa ni nini.
Ndio.
Na ana brand kweli. Ile brand angeanza nyumbani kwao. Sasa hivi tukienda kwao kweli ile brand yenye iko pale kwa Nyagoma niko kwao. Si uongo. Kwa hiyo ndo ajielewi.
Ndio.
Maana huwezi jitambia vitu vya mwenzako, vya mwenzako ni vya mwenzako tu. Wabembe ndo tunasema anobe ulali ananja londa ke ilia.
Bwana, umepiga hadi cha nyumbani. Ewe sasa pia ningetamani kujua kitu kingine kutoka kwako zidi ya maoni ambayo yapo. Kumekuwa na issue nzima ya iPhone kutoka kwa yeye Malkia Zuu pale, sawa? Anakuambia kwamba iPhone anayo na watu watasema mengi sana. Sasa wewe unasemaje? Una kitu gani cha kuzungumza hapo?
Yaani mimi nina mengi ya kuzungumza lakini nitaongea kwa kifupi.
Ndio.
Unajua mmoja mtu akikomaa kwenye mazingira ya shida, Mungu akimbariki tu kadogo tu, nyinyi wote anaona kama mavi. Ndo shida, sio yeye. Ana haki ya kufanya vile, maana alikomalia kwenye mazingira ya ziki, na yeye na mume wake walikomalia kwenye mazingira ya tabu, ya shida. Kula kwanza ni shida, kupata hiyo nguo ni shida. Sasa hivi Mungu amewabariki tu kadogo, anatambia kwa kila mtu, kuongea maneno ya ovyo, kutusi kila mtu. Haiko yeye, ana sheria ya kufanya hivyo, maana mazingira ndo yanamtesa.
Ndio. Okay, kwa hiyo tuseme kwamba chanzo cha wenyewe kuongea mengi yote yale ni mazingira ambayo wenyewe waliokulia mazingira ya shida.
Ndiyo.
Bwana, unyama mwingi. Na ukiwa kama mwanamke unaweza ukamshauri kitu gani yeye Zuu mwenyewe?
Maana Zuu ni kama mdogo wangu au tuseme kama mtoto wangu.
Ndio.
Naweza nikamwambia Zuu ajishushe, angalie jinsi gani ya kuishi na watu. Maana bila watu ule Dogo Zuu angeitwa Dogo Zuu, anaitwa Dogo Zuu juu ya sisi watu. Sasa kama wewe unadharau wale watu kweli utaendelea? Ha? Sasa anadharau watu, kutukana watu ovyo. Tena hao watu wanasema eh bwana, nimeposti nyimbo yangu mnisaidie kulike, kucomment. Sasa hao watu ndo unawatukana, unawatusi kila siku. Tena ukiposti vitu vyako unatamani hao watu wakufuatilie kweli? Una akili kichwani? Eh? Una akili?
Au wengine wanakuambia kwamba tatizo linakuja labda itakuwa ni kwa mume wake, kwa sababu mume wake wengi wanamzungumzia kwamba ni mtu ambaye anajisikia sana, au mume wake ndo anamwambukiza material.
Ah. Walikutanana tu wote wana akili moja na tabia moja. We kama we hauko mchawi, ukiolewa na mchawi ndio utaenda kushika ule uchawi na utaki. Yaani ukishika ule uchawi maana yake na wewe ulikuwa unataka kuwa mchawi. Eh. Yaani ni hali yao, tuna mke na mme tabia yao ni moja.
Okay.
Eh.
Kwa hiyo tuseme kwamba ushauri sasa mzima dhidi ya ndoa yao na maisha yao halisi wanaoishi mke na mume, unaweza ukawaambia kitu gani?
Wajikosoe tu.
Ndio.
Waangalie jinsi gani ya kuishi na watu.
Okay.
Eh. Maana huyu Nyagomani kama anaitwa Nyagomani sasa hivi ni juu ya watu. Na watu walimshika mkono ndio maana anaitwa Nyagomani. Huyo Dogo Zuu kama anaitwa Dogo Zuu ni juu ya watu walimshika mkono ndio maana anaitwa Dogo Zuu. Kwa hiyo angalie jinsi gani ya kuishi na watu. Watu hawakwagi wanaishi hivyo.
Ndio.
Jua hujui maisha ya mbeleni huko, utajua hata kusaidia kwenye maisha. Unaona? Mtu hawezi kuwa anatukana watu tu ovyo kwenye mtandaoni hawajielewi. Yeye ndo ajielewi yeye. Jua ajue kile anachokifanya ajui. Anaongeongea tu imradi watu wamsikie anaongea. Lakini yeye ndo ajielewi.
Ndio.
Eh.
Okay, mimi niseme kwanza nimeshukuru kwa kampani yako, nimeshukuru pia kwa mengi ambayo umeyazungumza. Lakini sasa hivi unaweza kuambia kitu gani watu ambao wanakutazama muda huu?
So bila wao mimi sitoi Mama Erasto. Kwa hiyo naweza nikasema naomba tu support yao na tuzidi kusapotiana na niko hapa kwa ajili yao.
Ndio.
Eh.
Okay, asante. Bwana, mimi niseme kwa leo tutuishie hapo. Ni Mama Erasto ambaye amekwenda kuzungumza yote ambayo umeyasikia.
Nafikiri kuna mengi ambayo umejifunza ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama mwanaume. Nadhani kuna vingi ambavyo umevisikia amevizungumza hapo, ni vya kukujenga pia ukiwa kama ni mtu ambaye uko kwenye industry ya sasa hivi katika swala zima la sanaa, mengi pia ambayo umeyasikia hapo, na imani atakutia nguvu na kuzidi kukuweka okay katika njia ambayo ni sahihi. Mimi ni kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me M, na nyuma kamera si mwingine ni KZ Creative. Ciao.
I.S TV.